Tuseme labda Sabrina sasa hivi tumweke kwenye nafasi gani? Labda ni mtu ambaye mmezaa naye kama mzazi mwenza au labda ni mke?
Sabrina ni mama yake mwanangu. Sabrina ni mama yake mwanangu.
Sio mke,
Mke wangu hawezi kukaa kwao. Hawezi kuishi kwao. Mke wangu lazima aishi na mimi mume wake.
sio mpenzi.
Mapenzi tuliyamaliza kitambo. Kuna ile kitu anakuwa anatafuta. Mary sio dancer. Sawa. Mary ni mtu ambaye ana love na mziki, ana vibe zake na mziki. Mimi naye nina vibe zangu na mziki. Kwa hiyo tumekutana tukiwa zetu vibe, mara dancer sijui nini. Hayo ni maneno maneno. Mary sio dancer. Mary tu ni dada ambaye anapenda zake mziki.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Bob GM ndo mtu ambaye yupo mbele ya skrini ya kamera zetu na najaribu kuzungumza naye kwa machache kwenye kupiga story kuhusiana na kitu ambacho ulikuwa haukifahamu kama surprise na mengine. Habari yako?
Nzuri.
Mama mishe vipi?
Tunamshukuru Mungu zinakaa.
Labda maswala labda ya muziki na mengine tunayazungumziaje kwa machache?
Mziki uko poa, mziki tunaendelea kukaza, tunaendelea kupambana. Kitu kama hiko yani.
Nasikia sasa hivi una plan mpya, sijui ya kuachia EP, sijui ya kuachia album.
Hamna, sinaga huo mpango. Yaani labda ufanyike mbele sana huko. Lakini siamini sana kwenye EP wala album.
Kwa nini unakuwa uamini kwenye EP?
Bado ni mdogo so.
Bado msanii mdogo kwa miaka yote hii ambayo upo kwenye game.
Bado ni
Unasema msanii mdogo kwa kuwa toka ulivyoanza kujitegemea au labda kwa muda mrefu ambao uko.
Kwa toka nianze kujitegemea, unajua kila kitu nafanya mimi mwenyewe. Kwa hiyo ile nguvu kazi ya kufanya EP ya kusimama, yani unajua EP huwezi kuifanya tu kwa sababu wewe ni msanii. Kuna nguvu kazi ambayo unahitaji ili ikamilishe kuwa EP, unaikaeka nyingi sana mpaka ufanye hizo kazi ndio.
Lakini pia kabla ya kufanya EP labda una plani zozote zile za kuja kufanya collab na baadhi ya wasanii, ndio kwa maana kidogo unaona kwamba mi bado mdogo.
Ni kuna nguvu tu ambayo naitafuta, collab nitazifanya lakini sijawaza sana kuhusu EP wala album. Ndio.
Lakini pia tukikaa kwa upande wa collab, nafikiri kuna kipindi fulani uliwahi kutoka hapa kwa Safiri Kigoma, ulikuwa unaenda kushoot, naamini hivyo, labda pengine kulikuwa na mengine ambayo hapo nyuma ya pazia, sijui. Lakini pia ni kama ulionekanaga Burundi kwa kipindi fulani, kule kulikuwa issue gani sasa
Burundi ni kuna kitu nilikuwa naenda kufuatilia. So niseme sikuwa nimeenda kikazi, nilikuwa nimeenda tu kibinafsi binafsi.
kwenye masuala mengine?
Masuala mengine tofauti na kazi. Yeah.
Lakini pia tukirudi kwa upande wa familia sasa, mwanetu anasemaje?
Mwanetu ni mzima, namshukuru Mungu anaendelea sawa.
Changamoto zozote zile ambazo zilikuwa kama vurugu vurugu zimeisha?
Hapakuwa vurugu.
Ilikuwa nini ile? Au ilikuwa ni trends tu, watu wanapita na upepo?
Kuna watu walipita na upesi. Unajua walipita wengi, wakazungumzia wengi kwa sio vurugu, mimi siwezi nikasema ni vurugu.
Kelele kelele za mitandaoni.
Ni kelele za mitandaoni, ni mapokezi ya mtoto namna walimpokea kama hivyo yani.
Natamani nifahamu labda kidogo, sitaki sana tuzungumzie hilo swala, lakini pia mpaka sasa mara baada ya zile kelele kuwa kama zinapungua hivi, mlikuja kukutana huku nyuma, kwa maana kwamba mlikutana na Fenxion mkaongea, labda mkasameana au labda mkayatatua kivipi na kuyamaliza?
Mimi sina shida na Fenxion na sijawahi kumkosea Fenxion. Sasa hata tukutane tuongee, tutaongea nini? Kwa hiyo unajua, oh mwanangu, unajua mimi mwanamke amenizalia unisamee au vipi au tuongee nini? Kwa hiyo hakuna kitu ambacho tunaweza tukakutana tukaongea kwa sababu sijawahi kugombana na Fenxion, sijawahi kufanya kitu chochote kibaya na Fenxion. Kwa hiyo sijui hata hiyo tukikutana tunaongea nini. Tuongee tusalimiane fresh.
Kuna kipindi niliwahi kuona, sijui ni wewe, nafikiri utakuwa ni wewe ndio uliwahi kuandika kwamba msubiri mtoto azaliwe tufanye sherehe alafu ndio mje na mengine.
Kwa sababu kulikuwa ile mtoto ni wa fulani ni wa fulani, nikaamua kuandika kuwa subirieni nifanye sherehe afu mtoto kama ni wa kwenu au ni wa mtu mwingine atakuja kumchukua mtoto aende naye. Lakini mpaka sasa sijamuona ambaye amekuja kumlilia mtoto.
Sasa hivi labda nafikia hapo. Kwa hiyo ina maana wamesurrender.
Maana kwamba ilikuwa ni mdomo mdomo. Sasa hivi wanajua babake nani, wametulia.
Sawa bana, nikurudishe nyuma kidogo kuhusiana na masuala ambayo unakuwa unaonekana unayafanya. Sasa hivi kuna picha picha nyingi sana zinatamba za Bob GM na lakini pia yupo na Mary. Kwa maana kwamba kunakuwa na watu ambao wanakuwa sema kwamba hawa wawili huaga kuna kitu hapa. Ehe, kwa kuelekeza labda kwenye upande wa mahusiano. Sijui kama unaonaga hizo comments za watu.
Naziona nyingi sana na kuna baadhi mpaka watu wanapiga muoe. Sasa naambia hamna. Huyu ni sister yangu, sio Mary tu, yupo Chidi, yupo Ray. Mara nyingi wanakuwa hapo watatu na mimi ndo naeneza wanne. So niseme tu yani kwenye masuala ya mahusiano, mimi sio mtoto tena wa kuficha mahusiano. Mary sio mtoto tena eti umfiche. Kwanza Mary ni msichana mzuri. Angekuwa mpenzi wangu pengine msingekuwa mnakunywa maji. Pengine labda sasa hivi mngekuwa mshaanza kutuambia waachane sasa washatusumbua.
Kwa mngesumbua watu mitandao.
Wangesumbuka sana. Angekuwa ni mpenzi wangu tena waombe wamepona sana.
Lakini kuna namna fulani mnakaaga mnaongea kwamba inabidi tu boost angalau picha fulani hivi au video fulani hivi ili watu waone kwamba kidogo tuwasemeshe.
Mimi siigizagi maisha. Picha ambazo nashika na Mary ni normal picha. Ukiangalia picha ambazo nilikuwa nashikwa na Sabrina na picha ambazo nashikwa na Mary, kwa hiyo zitakuonyesha hawa ni wapenzi na hawa sio wapenzi. Kwa
Kuna namna mnakuwa mnapiga zile sare.
sare, sijawahi kupiga sare na Mary.
Kuna picha fulani hivi niliwahi kuona, sijui ni Makere, sijui ni wapi mnakaa kwenye
Picha sare, unajua umeongelea sare. Kupiga picha sio shida. Yes. Lakini kuna ile yani kuvalia sare, mimi sijawahi kuvaa sare. Kwamba hii nguo kama hii na yeye amevaa t-shirt kama hii. Sijawahi kuvaa hivyo na Mary.
haitokuja kutokea.
Inaweza kuja kutokea tena tupige sisi wote wanne.
Wanne sio wawili.
Sio wawili. Sawa? Kitu kama hiko na ijulikane hii ni sare ya mashikaji, wamepiga zao sare nini wameamua watoke. So kwamba eti nini tumepiga sare ya kapu.
Sawa bana, natamani pia nifahamu hili. Sasa hivi unasemekana kuwa na Mary, watu wanasema. Lakini pia sio Mary tu, kuna yule mdada ambaye aliwahi kufanya kazi na Zu yule, lakini pia alikuwa anasemekana kwamba ndio mtu wako. Sasa mimi natamani nijue utofauti ambao uliopo kati ya Mary na yule kwa upande sasa wa mahusiano yako na wao wawili. Yupi ni yupi?
Ni hayo hayo tu maneno. Yaani kama Mary ndo alibambikizwa na yule. Yule ni msanii ambaye alikuja tufanye naye kazi na nahisi kazi uliiona, sawa? Tulifanya kazi na baada ya kazi sijui kama uliona tena picha niko naye.
Kuna muda ulikuwa unambeba kweli, ni kama unambeba msanii wako. Yule hakuwa msanii wako.
Mimi sijawahi kuwa na msanii.
Kwa maana kwamba ulimbeba kama hata mwezi mzima, yani mnaonekana mna vibe nini, mpaka mimi nikafikiri Bob sasa ndo amesaini msanii wa kike.
Hamna, hayo ni maneno maneno. Unajua watu wengi washamisi kuona mahusiano yangu kwa sababu wanajua mahusiano yangu waga ni eka eka. Waga ni eka eka walalagi. Sasa ndio kitu ambacho wanamisi. Kwa wakiona hata picha achana na huyo. Nikisema tu leo ni post picha na mwanamke mwingine, hizi taarifa tena wanasema mpenzi wake tena ndio huyo, sio Mary tena. Kitu kama hiko. Kwa kila mtu anakuwa anatamani aone mpenzi wangu kwa sababu ashamisi zile eka eka.
Sawa, tuseme labda Sabrina sasa hivi tumweke kwenye nafasi gani? Labda ni mtu ambaye mmezaa naye kama mzazi mwenza au labda ni mke?
Sabrina ni mama yake mwanangu. Sabrina ni mama yake mwanangu.
Sio mke,
Mke wangu hawezi kukaa kwao. Hawezi kuishi kwao. Mke wangu lazima aishi na mimi mume wake.
sio mpenzi,
Mapenzi tuliyamaliza kitambo.
kwa ni mzazi mwenza, mama wa mwanao.
Ndiyo. Mama mwanangu.
Tofauti na mtoto, ina maana hakuna chochote kile ambacho kinaweza kikawakutanisha.
Kutukutanisha?
Kwa mtoto ndo kama anakuwa na walinki, yani ndo kama yupo pale katikati ili mkutane kwa sababu ya mtoto
Hamna. Anaweza akaumwa nikaenda kumwangalia.
kama rafiki.
Yaani mtu ambaye amenizalia, ni mwanamke ambaye amenizalia, amenibadilisha jina. Kwa ile tu heshima yake ya kufanya vile vitu vyote, ni lazima tu naweza nikakutana naye kwa masuala mengine.
Sawa, watu wanazungumza kwamba Bob ni kama msanii ambaye anakuwa anambeba Mary, kwa maana kwamba labda ndo Mary ni dansa wake. Ili pia natamani uliweke wazi kwanza kwa kuwaelekeza watu. Mary ni dansa?
Kitu ambacho unatakiwa ushikilie sana ni kuwa Mary ni familia yangu. Ni kama wewe una familia yako na wanao ambao unakuwa unaonekana nao kila muda. Sawa? Kwa kitu ambacho wanatafuta tu ni ile, yani hawataki undugu, yani ile ukiwaambia ni ndugu hawataki undugu, yani wanataka kuwe kitu kimoja tu, yani
Si wanaona kama mnapitiliza.
undugu huwezi ukataza mazoea ya watu wawili. Ujue wamezoeanaje, ujue wanaishije. Sawa? Sasa kuna ile kitu anakuwa anatafuta. Mary sio dancer. Sawa? Mary ni mtu ambaye ana love na muziki, ana vibe zake na muziki. Mimi naye nina vibe zangu na muziki. Kwa tumekutana tukiwa zetu vibe, mara dancer sijui nini. Hayo ni maneno maneno. Mary sio dancer. Mary tu ni dada ambaye anapenda zake muziki. Yes.
Kuna kipindi alivyofanya challenge na J Dala, watu wakaanza kusema mbona kama J Dala amekuja kumuibia Bob Dansa wake. Nikasema basi itabidi nimuulize Bob angalau azungumze, lakini pia ningetamani pia kwa upande wako, mara baada ya kuona ile challenge, ni kipi ambacho unaweza ukawa umejisikia kama mtu ambaye kidogo ndo kama anaonekana anafanya fanya naye sana, alafu unakuja kumuona anafanya challenge na msanii mwingine?
Mimi sina mipaka kwa Mary.
Umtiliaje mipaka?
Kwa sababu hatupo kwenye mkataba, hatuingiliani maisha. Chochote anachojisikia kufanya afanye. Hiki ambacho anaona hiki ni sahihi. Kwa sababu gani? Jedala ni msanii. Sawa? Ambaye amekuja hapa nyumbani. Pengine ameona huyu ni sahihi mimi kufanya naye kazi. Akamuita, akafanya naye kazi. Na tena nini ni challenge? Yani sijui kama imefika hata dakika 2. Inaweza kuwa dakika 1 au sekunde 40 au sekunde ngapi. Sasa yani hiyo, yani kwa nini we react ni kitu kikubwa sana yani.
Lakini pia nimefanikiwa kuzungumza na Mary akadai kwamba mimi msanii yoyote yule ambaye huwaga nafanya naye challenge huwaga ananilipa. Sasa na hapa mimi najua kwamba Bob ndo mtu wake wa karibu, kwa maana kwamba ni familia. Nilimtajia wasanii kama ni wanne hivi, nafikiri alikuwepo J Dala, Diki, wewe, nafikiri hivyo. Akanambia kila msanii ambaye waga anafanya naye challenge waga ananilipa. Natamani nifahamu sasa kwa upande wako kweli, je, na wewe pia waga anamlipa au alitupigaga?
Kwa Mary anastahili kulipwa.
Kwa sababu gani kwa Bob kumlipa?
Mimi kusema kwa mimi siwezi nikamlipa kwa sababu ni familia, tunafanya mambo mengi zaidi hata hayo malipo ambayo anaweza kadai. Sawa? Lakini kwa msanii mwingine namwambiaga jitahidi awe anakulipa. Kwa sababu kuna muda anafanya vitu vyake, unajua mpaka asimame pale, asimame bure. Sawa? Anaharibu mbili, mwe mnamuona anatengeneza maudhui yake. Faida yake nini sasa ya kujifanya vile? Kwa nini awe anajitolea kufanya vile? Anatakiwa awe analipa kwa sababu gani? Aone hiki ambacho nakifanya mimi kina faida yake. Ndio kitu ambacho nimwambiaga, upenda mtandao kwa sababu utakupa hela siku moja. Kwa sababu kuna generation ya wasanii ambayo itakuja, itakuta wewe una watu na una jina zaidi yao. Wewe utakuwa msaada wao ndio itakuja kufanya wewe unakuwa unalipa. Sawa, tuseme kama J Dala hapa ajulikani kwa mfano. Pengine angemchukua tu mdada wa kawaida, pengine usingekuja kuniuliza haya. Sawa? Ni kwa sababu ni Mary ndio maana umekuja kuniuliza haya. Kwa mfano J Dala angempa, anatakiwa amlipe. Kwa sababu gani? Ukimlipa, tusema sawa, mimi challenge yako nitaifanyia clip 3. Kwa hiyo clip 3 nipe kiasi cha 100,000. Sawa? Nikafanya leo, kesho kutwa, kesho siku nyingine akafanya clip 3. Wale watu ambao wanamsikiliza Mary lazima wafuate ile nyumba ambayo amefanyia clip 3. Hapo ashakusogezea na hewa. Hiyo ndo sababu ya kumwambia Mary unatakiwa watu wawe wanakupa hela.
Sawa bana, kwenye kumalizia sasa, labda ningetamani nigusie ile pointi, maana ni pointi ambalo kidogo linazungumzwa sana na watu wanatamani labda kusikiliza mtazamo wa watu tofauti tofauti, hususan wasanii. Ujio wa J Dala kwa Bob labda upo vipi? Unakwambia nini kama msanii ambaye labda ni mpya kwa hapa kwenye mazingira haya? Unahisi labda kipi ambacho unaweza ukakizungumza ambacho umekiona kwa J Dala? Ni msanii wa aina gani?
Sijapata muda wa kumdadisi wala kuwaza. Mimi najua ni msanii tu kama wasanii wengine.
Lakini pia hujaona vitu vyake, kazi zake.
Nilianza kuona kazi zake kitambo sana. Ni msanii tu mzuri na anafanya kazi nzuri. Ndio.
Sawa basi, waambie watazamaji kitu chochote.
Ni kuambia kuwa nawapenda watu wote ambao wanafuatilia vitu vya hapa nyumbani. So niseme nyimbo yangu ya jana siku nyingi sana. X ni video nzuri, chupa nzuri, ngoma nzuri. Ipo pale YouTube, kama hujazunguka nenda pale uzungukie, ukutane na chupa pale, usikilize, enjoy. Na Ga Power TV sema ilikuwa imetukimbia siku hizi, sijui ilikuwa iko wapi. Sasa hivi naona imezinduka bana. Hii ni TV yetu pendwa sana, ambao unajua kuna watu ambao washapita wenye talent washapita pita hapa. Sema ilikuwa imetususa, sijui ilikuwa imeenda kuchukua maudhui ya wapi.
Sawa.
Sijui Dar, sijui Kongo huko. Najua watakuwa wameposti hata mambo ya vita vita ma event. Hii ni TV yetu wala, ni TV hapa nyumbani, utakutana na matukio tu ya hapa nyumbani yani kati wabembe fulu itoko bano bale babembe nonse.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.